Mimi nakwambiaje Sostenes, hii hawavuki, na hii ili kukuhakikishia hawavuki, tutakutana kwenye hizi mic pale Chamanzi Complex. Nitakwambia wamevuka hawajavuka.
Sasa Waarabu wamewakaribisha uendi.
Alafu sasa sio stage hizi za kusema Tanzania hii tunavuka kombe la shirikisho, ni useme hii tunaenda kuchukua, hii tunavuka, Yanga ashavuka huko na huko na huko na huko na tena. Kwa hiyo ulikuwepo wewe, usinitajie kipindi ambacho watu wanavaa medali za visude, shetu heshimiane. Hizo ni kipindi ambacho uliwaona?
Lakini walifika fainali. Tulikuwepo.
Ulikuwepo wewe, ulikuwepo wewe, ulikuwepo wewe, hata saumu tu unazo sijui ya ngapi eh.
Historia.
Tumeona Aucho ameumia. Vipi kukosekana kwake kwenye mechi nazo inaweza
Sio umeona Aucho ameumiwa, umeona Aucho maelekezo ya kutumwa kuumizwa yametimia. Yule Lucas Kikoti ametoka hapa, mechi imeisha, nimwambia kaka nashukuru kwa ulichokifanya. Anacheka anasema kaka mshinde na msiumizwe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni kuna maelekezo. Aucho ameumia, lakini Yanga ni kubwa na hao watu ambao wanawali. Yaani hii hata kama watamleta Sheikh Sharif, hii sio tu Mwamposa, hata wamlete mtu yoyote. Kama watamleta Musa aliyowavusha wana wa Israeli, si waoni wakivuka.
Lakini bwana, wanasema Simba ikiwa kwa Mkapa hakuna linaloshindikana.
Sasa wanasahau sio Simba tu kwa Mkapa. Almasri ndugu zetu jana umeona wamepost picha kwenye peji yao.
Na wamewakaribisha.
Kuna mashabiki ulikuwa unawaona pale kwenye mechi ya 2-2 tulienda kwa support. Kwanza wana ukijani fulani hivi.
Kama watafuta trending.
Unajua kuna Waarabu ambao hata wakija unaanza kuwafikiria wale Al Ahly wale wanavaa nyekundu kama Simba. Wale wanavaa kijani. Hivi mnaelewa maana ya kijani? Najua watu mmeanza kuwadharau, oh kwao walicheza vibaya. Haya mashindano ikifika hizi stage hauwezi ukasema sijui unacheza vizuri, cheza kutafuta magoli. Waarabu wamecheza vibaya, wamepata goli mbili. Sasa watakuja hapa kwa Mkapa ambapo wanasema wao kwa Mkapa hatoki mtu. Mwarabu atatoka akiwa tena na goli. Kwa sababu nyewe mnafikiria tu Simba kupata matatu. Kwamba wewe Mwarabu atakuwa amesimama kama mshale, la kwanza, la pili, la tatu, hata react. Mabeki wenyewe ndio wale sijui kina Shemaloni, sijui kina Karabu Shemwa, sijui kina nani. Kipa mwenyewe yule hajapona, wanamforce. Mimi nakwambiaje Sostenes, hii hawavuki, na hii ili kukuhakikishia hawavuki, tutakutana kwenye hizi mic pale Chamanzi Complex. Nitakwambia wamevuka hawajavuka.
Sasa Waarabu wamewakaribisha uendi.
Alafu sasa sio stage hizi za kusema Tanzania hii tunavuka kombe la shirikisho, ni useme hii tunaenda kuchukua, hii tunavuka, Yanga ashavuka huko na huko na huko na huko na tena. Kwa hiyo
na Simba 93 walivuka huko.
ulikuwepo wewe, usinitajie kipindi ambacho watu wanavaa medali za visude, shetu heshimiane. Hizo ni kipindi ambacho uliwaona?
Lakini walifika fainali. Tulikuwepo.
Ulikuwepo wewe, ulikuwepo wewe, ulikuwepo wewe, hata saumu tu unazo sijui ya ngapi eh.
Historia.
Tumeona Aucho ameumia. Vipi kukosekana kwake kwenye mechi nazo inaweza
Sio umeona Aucho ameumiwa, umeona Aucho maelekezo ya kutumwa kuumizwa yametimia. Yule Lucas Kikoti ametoka hapa, mechi imeisha, nimwambia kaka nashukuru kwa ulichokifanya. Anacheka anasema kaka mshinde na msiumizwe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni kuna maelekezo. Aucho ameumia, lakini Yanga ni kubwa. Ndio maana kuna michezo ambayo Yanga tumeenda bila Aucho na tumeweza kupata matokeo. Tushacheza na Mamelodi bila Aucho. Kuna mtu anaitwa Jonas Mkude, kuna mtu anaitwa Mudathiri Yaya. Yule Duke Abuya mwenyewe mlimuona juzi Tabora. Aucho hakuwepo na hamkumkumbuka kabisa. So Aucho kuumia mnafanya story. Aucho anaweza asiwepo kwenye mechi ya Alhamisi na bado Azam akafungwa, kwa sababu Yanga tuna utajiri wa wachezaji katika eneo la kiungo. Asipocheza huyo tutaforce hata Pacome arudi pembeni, Chama acheze katikati. Kwa hiyo nikutoe tu hofu, kuumia kwa Aucho hakututia hata shaka hata kidogo kuelekea mechi ya Azam FC. Ni mechi ya kwenda kutangaza ubingwa, kwa sababu ndio mechi ambayo naiona kubwa iliyobakia katika hizi mechi sijui 4 sijui 5 zilizobakia. Kwa hiyo
Dabi, kuna mechi moja kiporo ya dabi.
Ukiachilia dabi.
hivi nye mnapingana na ajenda ya kamati tendaji ya Yanga. Hiyo mechi haipo.
Ah, sisi tunafuata cha mamlaka ya soka.
Hiyo mechi haipo. Hiyo mechi iko huko kasi, ndio watajua itachezwa au haichezwi. Nimeona pia kuna wazee wameenda asubuhi kuita press pale nje ya uwanja wa Mkapa. Wamenyimwa kwa sababu mimi nilikuwa nawaambia wale Waarabu wanavyoanguka anguka kwao, wakija kwa Mkapa kukutana na zile exile za mule ndani watakufa, wataweza kuingia uwanjani wakazimia. Lakini namshukuru sana meneja wa uwanja, amezuia madudu madudu, ndio maana wazee wametoka kuja kuita press. Na hii ina prove kwamba sio tu tumewazidi kwenye level za mabouncer, mpaka wazee wa Yanga wana akili kuliko wazee wa Simba. Leo mnaona kuna pointi yote ambayo imeongelewa pale, kwa sababu waandishi mwenyewe ndo alikuwa anawaforce. Anawaforce. Kwa hiyo nadhani swala la wao kuvuka hawavuki, na swala la Azam kufungwa atafungwa.
Mmeambiwa msijihusishe na mechi yao.
Mechi ipi?
Hii ya tarehe 9.
Tunajihusisha nao na tunaona watatufanya nini.
Mmeambiwa msikanyage.
Tutaenda na tutacheza kwa sababu tumealikwa. Unajua hii mechi tumealikwa.
Mnacheza yenu.
Tutaenda na tutaicheza kwa sababu tumealikwa.
Mmealikwa na Almasi.
Wao si walicheza ya kwetu MC Alger, na sisi ya kwao tutaicheza. Nakwambiaje? Hawavuki. Wakivuka nipigie simu. Hawavuki.
Tuweke dawa mle kupiga simu.
Hawavuki kwa herufi kubwa. Wamezunguka, wameshaita mpaka wainjilisti wote wamemaliza Tanzania. Sasa hizi sijui kuna askofu gani hajapigiwa simu. Sasa hizi maaskofu wote Tanzania washapigiwa simu. Sasa ukishaona mechi ya mpira wa miguu Wanaanza mpaka kuitwa waganga, maaskofu, mashehe, ujue watu wameshaona kabisa hapa hawatoboi.